Yes, good morning everybody, shalom. Kila mmoja popote pale ulipo, ni rafiki yako Bishop Emmanuel asubuhi ya leo. Nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Tumekuwa na kipindi kirefu cha semina. Tulikuwa na semina Dar es Salaam, tukawa na semina Arusha na tutakuwa pia na semina wiki hii pale Mwanza. Kwa tumekuwa na kipindi ambapo kimetuweka bize kwa muda mrefu sana. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona hapa asubuhi ya leo. May God bless you. May God bless you. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi sana kukuona hapa. Nimefurahi kukuona hapa asubuhi ya leo. Yes. Kwa muda mrefu kidogo tumekuwa bize, nimekuwa bize. Kwa hiyo nimeshindwa kuzungumza na wewe hapa, lakini tumekuwa pia pamoja. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Tulikuwa na semina nzuri sana Dar es Salaam. Tukawa pia na semina nzuri Jumamosi na Jumapili hapa Arusha. Lakini Jumapili hii tarehe 4 na Jumamosi tarehe 5 tutakuwa na semina pale Mwanza. Jumamosi tarehe 4 na Jumapili tarehe 5 mwezi wa 3. Ni Jumapili hii na Jumamosi hii tutakuwa na semina pale Mwanza, Monek Hotel, pale Ghana. Kama huko Mwanza, hakikisha haukosi semina hii. Ni ya muhimu sana. Nimekuwa nikifundisha sana kwa habari ya utambulisho wa mwanadamu na nimeeleza vitu vingi sana na bado nina mzigo wa kueleza. Kuna kitu bado nataka nikieleze. Nafikiri tukimaliza Mwanza tutapata tena kibali cha kuwa Dar es Salaam kwa part 2 ya somo hili la identity. Kwa hiyo endelea kufuatilia ratiba zetu. Endelea pia kusupport hizi seminar, tuone tunakwenda wapi. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe kitu kidogo tu ambacho nafikiri pia kitaweza kukusaidia. Nataka nizungumze na wewe kitu kidogo ambacho nafikiri kinaweza kikakusaidia. Tumekuwa tukifundisha watu kwa habari ya kukaa kimya juu ya mambo yao. I mean, tumekuwa tukiwaeleza watu umuhimu wa wao kunyamaza, wasieleze yale mambo yao. Yumkini una vitu vyako. Tumekuwa tukishauri sana usieleze kwa watu, na mara nyingi tumekuwa tukiwaambia kwamba wakati mwingine unaweza ukaeleza mambo hayo kwa watu wabaya, alafu wakakudhuru au wakaharibu hayo mambo yako. Iko hivi watu wa Mungu, tuko na monitoring people all over, na wakati mwingine hatuelewi ni kiasi gani kwamba watu waliotuzunguka ni wengi. Hatuelewi ni kiasi gani kwamba watu waliotuzunguka ni wengi. Wabaya waliotuzunguka ni wengi sana. Arusha niliwaambia jana kwamba spiritual war is really, vita ya kiroho ni kweli na ni halisi. Vita ya kiroho ni kweli na ni halisi. Ukitaka kuelewa vita ya kiroho ni kweli au ni halisi, ni pale ambapo tu macho yako yanaweza yakafunguka na ukaona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na niliwaambia watu wa Arusha jana kwamba kama ukielewa ya kwamba vita ya kiroho ni halisi, uadui ulionao kwenye ulimwengu wa roho ni halisi, ni wa kweli. Kama ukilielewa jambo hili, watu wa Mungu, hautaacha kumshukuru Mungu kila baada ya sekunde moja. Watu wa Mungu, ukiona malaika wanaokupigania kila baada ya sekunde moja ili uweze kusurvive, you will be shocked, you will be amazed. Yani kila baada ya sekunde moja kuna billions of billions of angels ambao wanafight kwa ajili yako. Niliwaambia Arusha tu jana nikawaambia kwamba ukiamka asubuhi ukiweza kunywa Chai, yani lile tone tu ukadumbukiza lile tone mdomoni likashuka, yani likiweza kushuka tu hivi, au ukaweza kula chakula tu ukala kile chakula kikapita, yani mpaka ule hicho chakula au unywe hiyo chai au ukanywa maji hivi yakashuka. Kuna mamilioni ya mamilioni ya malaika yamekupigania mpaka ukaweza kukula hicho chakula. Kunyanyua mguu wako tu, yani kusogeza huo mguu tu ukaenda hatua moja. Yani kuna malaika mamilioni kwa mamilioni wamekupigania mpaka uweze kusogea. Tafadhali, if you are following, say amen. Kama unafuatilia na unanisikiliza, sema amen. Kwa hiyo kuna billions of billions of angels ambao wanakupigania at least uweze kuwa hivyo. Na nilisema ulimwengu wa roho haupotezi resources. Ulimwengu wa roho haupotezi resources. They have nothing to lose. Hawana kitu chochote cha kupoteza. Kwa hiyo kama Mungu anakupa hili jeshi kubwa hivi la kukulinda, sio kama kuna mtu anaelewa kitu nakizungumza. Kama kuna jeshi kubwa kiasi hiki la kukulinda, hii ni kukuambia kwamba vita ya kiroho ni halisi. Kutaka kuelewa ninachokizungumza ni hiki. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Elisha akiwa kwenye ule mlima, uliwahi kujiuliza swali hili? Kwa nini Elisha akiwa kwenye kile kilima, yule mtumishi wake Elisha anaomba maombi haya? Elisha anaomba maombi, anasema ninakuomba Mungu mfungue macho apate kuona. Maandiko yanatuambia Elisha alipotoa lile ombi, yule mtumishi wake akafunguliwa macho, then akaona kile kilima kilikuwa kimekuwa surrounded na maelfu kwa maelfu ya majeshi wa vita. Kulikuwa kuna malaika wa vita walikuwa wamezunguka kile kilima ambao walikuwa wanamlinda Elisha. Swali ninalojiuliza ni hili. Kutaka kuelewa kitu nachokizungumza. Swali ninalojiuliza ni hili. Kama Elisha alikuwa amezungukwa na kundi kubwa la jeshi, malaika wa vita walikuwa wamezunguka kile kilima wakiwa wanamlinda Elisha. Swali ninalojiuliza ni hili. Hii resources kubwa hivi ya malaika wa jeshi, wanajeshi malaika waliokuwa wanamzunguka Elia ni kwa ajili ya nini? Kwani Elia alikuwa kwenye ule mlima kwenda kupigana? Huyu ni Elisha. Elisha alikwenda kwenye kile kilima kwenda kupigana. The point is not, Elisha hakuwa ameenda kwenye ule mlima kwenda kupigana, lakini maandiko yanatuambia kulikuwa kuna jeshi kubwa lilikuwa limemzunguka. Hii ni kukuambia una vita kila baada ya sekunde moja. Una vita kila baada ya sekunde moja. Yaani ukilielewa hili kwamba shetani ameweka malaika maelfu kwa ameweka mapepo maelfu kwa maelfu wajaribu kukupiga, wajaribu kukuangusha, wajaribu kukua. Niliwaambia Arusha, niliwahi kuona mtu ameenda kwenye sherehe akapakua chakula chake, ile ilikuwa ni ndizi zenye nyama, huwa tunaita ni machalari. Akapakua kile chakula. Wakati anapakua anakula, akachukua nyama ya kwanza akaweka mdomoni. Alivyoweka tu ile nyama mdomoni, ile nyama ikaingia kwenye koo la hewa pale pale, akaanza kupaliwa, akaanguka, wakakimbiza hospitali, akafa. Pisi moja tu ya nyama. This is to tell you kwamba vita ya kiroho ni real. Watu wa Mungu, kutaka kuelewa ninachokizungumza ni hiki. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Ayubu kwamba wakati shetani ameenda kwa Mungu, wakaanza kuzungumza kwa kesi ya Ayubu. Mungu anamwambia umemuona Ayubu. Maandiko yanatuambia shetani anamwambia Mungu, Ayubu asingekuwa hivi kama haukumzunguka kwa ukuta wa moto. Kuna ukingo wa moto umemzungushia Ayubu. The question is this: kwa nini Mungu amwekee Ayubu ukuta wa moto? Hivi uliwahi kujiuliza swali hilo? Kwa nini Mungu amzunguke Ayubu na mali zake zote na vitu vyake vyote alivyonavyo kwa ukuta wa moto? Alafu uliwahi kujiuliza hivi, je, ukuta huo wa moto ungeondolewa kwa Ayubu, ni nini kingetokea? Kama uliwahi kujiuliza swali hili, jibu unalo. What happened? Ni nini kilichotokea wakati Mungu alipoondoa ule ukuta wake wa moto uliokuwa? Ni nini kilitokea kwa Ayubu wakati Mungu alipoondoa ule ukuta wake wa moto uliokuwa umemzunguka? Maandiko yanatuambia vifo vilianza kutokea. Watoto wa Ayubu walianza kufa, magonjwa yalianza kuja, matatizo. Yani the moment ule ulinzi ulipoondoka, wale malaika wa ulinzi walipoondoka, wale malaika wa vita waliokuwa wanampigania Ayubu walipoondoka, maandiko yanatuambia Ayubu alianza kuingia kwenye matatizo.
Sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani kuna vitu vingine unaona tu kwenye maisha yako unafikiri ni normal. Wewe unaona unaondoka unaenda kazini, unaona ni kawaida. Unaona sijui umeenda leba, umetoka unakuja na mtoto, unafikiri ni kawaida. Watu wanaamka, mtu yani wewe umelala usiku ukaamka asubuhi. Yaani umelala usiku ukaamka asubuhi. Kama macho yako yangefunguliwa leo ukaona hizo hao malaika waliokupigania, yani hiyo vita iliyoendelea usiku kucha ili waweze kuamka leo, usingeacha kumshukuru Mungu. Unaenda ofisini kila siku unarudi, unaenda ofisini kila siku unarudi. Macho yako yakifunguliwa, macho yako ya kiroho yakifunguliwa, ukiona hiyo vita inayopigwa na kila siku ili uweze kwenda kazini na kurudi, usingeacha kumshukuru Mungu. Unaenda kwenye biashara, unafanya biashara kila siku. Yaani siku macho yako yakifunguka, ukionyeshwa hiyo vita inayoendelea kila siku, kila siku ili uweze kufanya biashara, usingeacha kumshukuru Mungu. I'm telling you. I am telling you. That's ujue tatizo ni kwamba we cannot, hatuna uwezo wa kuona katika roho. Na tungekuwa na uwezo wa kuona katika roho, tungekuwa tuna uwezo wa kuona katika roho, yani hivi vitu tusingevichukua in a granted, tusingevichukua tu kwamba it's normal. It is not normal. There is a spiritual battle inayoendelea kila siku kwenye maisha yako. Maandiko yanatuambia maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Maana ingawa tuna maisha katika mwili, hatuna vita ya kimwili, tuna vita ya kiroho. There is a spiritual battle going on. Yani chochote ambacho yani unaweza ukakifanya leo, kuna kundi kubwa la malaika linakupigania ili uweze kufanya hicho kitu na kiende salama. Wewe unaendesha gari yako, watu wa Mungu, wewe unaendesha gari asubuhi unarudi jioni, unafikiri ilikuwa ni kawaida. No, yani mpaka ufike kwenye hiyo safari kuna malaika wamepigana wakakusaidia kwa sehemu kubwa sana mpaka ukaweza kuendesha na kurudi salama. Usiwe unachukua mambo ya Mungu kirahisi rahisi hivyo. Usiwe unachukua. Kumbuka kitu maandiko yanatuambia, tazama nimemweka malaika mbele yako, usije ukamtia kasirani. Kuna billions of angels they are fighting for you ili uendelee kusurvive. Mahali popote unapoona mwanadamu ana shida, yani ukiona tatizo lolote lile liko kwenye maisha ya mtu, kwa mfano ukiona mtu anaumwa, ni kwa sababu wale malaika ambao walikuwa wanapaswa kumlinda kwenye hilo eneo la afya wamekosa nguvu, wameondoka. Sio kama umeelewa kitu nilichokizungumza. Yaani ukiona mtu ana tatizo lolote lile, ni kwa sababu wale spiritual being wake, wale viumbe wake wa kiroho ambao wangepaswa kumsaidia kwenye hilo eneo wameondoka. Na kwa nini wameondoka? Aidha amewatia kasirani, usije ukamtia kasirani. Tazama nimemweka malaika mbele yako akutangulie mahali pa Mhiti, Myebusi, Mgirgashi, sijui nani. Usije ukamtia kasirani. Tuna vita ambayo haionekani, na ukilielewa hili watu wa Mungu, yani you will humble yourself. You will humble yourself. Watu wa Mungu, kwa kulielewa kwamba tuna vita kubwa kiasi hiki, kwa kuelewa tu jambo hili kwamba tuna vita kubwa kiasi hiki, na wakati mwingine hatuelewi hata ni kina nani wanatupinga, au roho hizo zinazopigana na sisi zitawaingia kina nani. Umeelewa kitu nilichokizungumza? Vita tulionao ni ya kiroho. Vita hii, hizo roho zinaweza zikawaingia watu, wale watu wakaanza kupingana na sisi, lakini ni zile roho. Kwa kulielewa hili tu, tumekuwa tukiwaambia watu kaa kimya, nyamaza, usiwaeleze watu mambo yako, usitake kueleza mambo yako kwa watu. Kwa nini huwa tunawaambia watu? Watu wa Mungu, sio kwamba tunaogopa watu wabaya sana. Wakati mwingine hata wale watu ambao tunawaamini wanaweza wakawa ni maadui zetu bila wao wenyewe kujua. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mamajusi wa mashariki. Wote tunafahamu kwa habari ya hii habari ya mamajusi wa mashariki kwenye kitabu cha Mathayo 2. Maandiko yanatuambia mamajusi wa mashariki waliona nyota ya Yesu, wakaenda kwa Herode wakamwambia, yuko wapi huyo mfalme aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake ya mashariki, na sisi tumekuja tumsujudie, tuna zawadi tunataka kumpa. Swali nalojiuliza, hawa mamajusi Hawa mamajusi wa mashariki walipokwenda kwa Herode, wao walienda kueleza kwamba wameona nyota ya walikwenda kueleza kwamba wameona nyota ya Yesu kwa habari kwa malengo mabaya. Manake ile taarifa ambayo hao mamajusi waliipeleka kwa Yesu kwa Herode ya kuona nyota ya Yesu, wao hii taarifa waliipeleka kwa nia mbaya. That is my question. Sio kama kuna mtu ameelewa swali langu. Nimesema tuna mamajusi wa mashariki. Hawa mamajusi wa mashariki waliona nyota ya Yesu. Walipoiona nyota ya Yesu, wakaenda kwa Herode. Wanamwambia, yuko wapi huyo mfalme aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake na sisi tumekuja tumsujudie. Swali ninalojiuliza ni hili. Hii taarifa ambayo mamajusi wa mashariki wanaipeleka kwa Yesu, je, waliipeleka kwa lengo baya? Kama umenielewa unaweza ukanijibu kwenye comment tafadhali. Hii taarifa ambayo mamajusi waliipeleka kwa Herode, wao waliipeleka kwa lengo libaya, kwa lengo baya. Kuna mtu anaweza akanijibu? Nataka kuona kama unaelewa ninachokizungumza. Hii taarifa ya kwamba tumeiona nyota ya Yesu nasi tumekuja na zawadi, tunataka kumsujudia. Je, waliipeleka hii taarifa kwa lengo baya? Au swali ambalo nitaliuliza, hawa mamajusi walikuwa ni watu wabaya? Yaani walikuwa wanakwenda kwa Yesu kwa lengo mbaya? Doris, hawakuwa na lengo baya. Yes. Mungu akubariki sana Doris. Unaona kabisa hawakuwa na lengo baya. Walikuwa na nia nzuri. Lakini unaona pamoja na kwamba walikuwa na nia nzuri, taarifa ile ile nzuri walioipeleka kwa Herode, kwa lengo zuri, wanampasha habari Herode kwamba kuna mtoto amezaliwa. Huyu mtu ambaye amezaliwa ni mzuri, tunataka kumsujudia. Taarifa ile ile ndiyo ambayo Herode aliitumia kutaka kumuua Yesu. Wakati mwingine, kitu gani nataka kusema? Wakati mwingine unaweza ukawaeleza marafiki zako jambo lako kwa taarifa, kwa uzuri kabisa. Sijasema ni maadui zako, ni marafiki zako, na wao wakaenda wakaeleza jambo lile lile kwa watu wengine kwa uzuri kabisa. Watu wale waliosikia jambo hilo wakatumia kukuangamiza. Hao mamajusi walipeleka taarifa nzuri kwa Yesu, kwa Herode. Lakini Herode akatumia taarifa ile ile nzuri kutaka kumwangamiza Yesu. Unaweza ukaeleza jambo lako zuri kwa watu, ni marafiki wako wazuri kabisa, na wao wakalibeba wakaenda wakalieleza watu wengine kwa nia nzuri. Wale watu wengine wakatumia jambo hilo hilo kukuangamiza wewe. That's why tunawaambia watu kaa kimya. Haujui umezungukwa na nani. Haujui hata unaowaeleza watafanya nini. Yes, wanaweza wakalibeba hilo jambo wakaenda wakaeleza watu wengine kwa nia nzuri, lakini wale walioelezwa kwa nia nzuri wao wakaitumia jambo hilo kwa nia mbaya, wakakuangamiza wewe. Jifunze kukaa kimya. Jifunze kukaa kimya. Siku zote kukaa kimya ni hekima. Sio kwamba unaogopa watu, no, ni hekima. Wewe unaweza ukapata taarifa kwamba mchumba wako anakuja kutoa engagement wiki inayokuja. Ukaenda ukamfuata shoga yako, rafiki yako wa karibu kabisa, ukamwambia shoga fulani anakuja kunivisha pete wiki inayokuja. Yule uliyemweleza ni rafiki yako unamwamini kabisa, akaenda akamweleza rafiki yake tena kwa nia nzuri kabisa kwamba rafiki yangu bwana ameniambia anakuja kufunga, anakuja kuvalishwa pete wiki inayokuja, nimefurahi sana. Unamweleza kwa nia nzuri. Yeye akatumia taarifa ile ile mbaya, taarifa ile ile nzuri, akabloku, akafunga ile engagement, akawasambaratisha kwenye ulimwengu wa roho. Sometimes watu tunaowaeleza mambo yetu kwa nia njema, wao wao ndio wanatumika kutuharibu. Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo nimesema ni share na wewe haya mawili matatu, nikusalimie pia. Tumekuwa muda mrefu sana hatujaonana, nikasema nikusalimie asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Kumbuka kama uko Mwanza, Kumbuka kama uko Mwanza, tukutane Jumamosi wiki hii tarehe 4 na Jumapili tarehe 5 pale Monarch Hoteli Ghana kuanzia saa 6 kamili mchana. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.